Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na sakata. Tunasema watu wanasakata kabumbu.
Wapo ni moto.
Mambo ni moto, mambo ni fire.
Bado tuna mjadala wa ZARI the Boss Lady na Karima Story.
Bwana, baada ya Zari kusema kwamba yeye hawezi kurudiana na Diamond, Karima Story akaja akasema kwamba wewe Zari, wewe utakuja uaibike, Tunakujua kwenda kwa mwanaume mwingine tofauti Tofauti na Diamond.
Utakuja uaibike siku moja, utaumbuka. Huwezi na Mondi.
Kwa hiyo chunga maneno yako, utakuja uaibike sana.
Utakuja uaibike siku moja.
Huyu hapa anasema kwamba we mambo yametaradadi, Nyanyarukia alichokitaka sicho alichokipata, karudi kapa na kuja kwake kwa mbwembwe.
Kwamba kuna watu wasema kwamba akaijia mimba. Kuna watu wasema tusubiri mwezi wa 9 sijui wa 7 sijui. Ilikuwa ni mwezi wa 7 wakina Karima Story. Majibu yatatoka kwamba anakuja na mimba. Sasa alichokuja kukitafuta hajakipata.
Hajakipata. Huyu hapa anasema kwamba Pugi kipi alichokipata? Unajua huyu ni timu Hamisa.
Timu Hamisa.
Huyu aliyesema kwamba Zari alichokifata sicho alichokipata. Huyu timu Zari akaja kumwambia kwamba kwani Pugi kipi alichokipata kwa Diamond? Kwamba Hamisa ni kipi alichokipata Huyu hapa anasema kwamba huyu hapa akasema kwamba mpe pole sana Hamisa wako kwa sababu yuko Uturuki huko kaenda kwa mabwana.
Timu Zari, kutoka kwa Mondi.
Huyu hapa anasema kwamba sasa Hamisa kafata nini huko? Kumbe kuhangaika kote huko kisa Pugi. Kweli Pugi anajua kuwatesa.
Kwa hiyo manake ameingia ingiaje kwenye mada? Yani kwenye mada ya ambayo tunamuongelea Zari the Boss Lady, Pugi kaingiaje? Kumbe Pugi anawatesa.
Huyu hapa anasema kwamba wewe Kigagura, kwa akili yako ulijua Zari kafata mapenzi, kaja na mambo yake na kuleta watoto pia. Na Zari angetaka kurudana na Diamond, hakuna wa kupinga. Huyo ndo dada ana msimamo wake mkali. Anasema kwamba huyu hataki kuzalilishwa kama kina Pugi. Anasema kwamba huyu akisema no, ujue hageuki nyuma. Kakaangu kazoea kuzalilisha kina Pugi. Anasema kwamba lakini hapa kagonga mwamba.
Kwamba Zari angesema mimi nataka tuwe wote, Jamani, kwa hiyo na msika mwenyewe angekubali.
hakuna mtu angesema no. Kwamba Diamond kazoea kuzalishwa kina Pugi,
lakini kwa huyu hapa ni kiboko. Watu wanajihizi timu hizi zinakuja ziuane hizi. Hawa watakuja mtaka wapange hata siku moja wakutane hata uwanjani. Mwanze nani mwenye hela zaidi kati ya timu Zari na timu Hamisa.
Huyu hapa anasema kwamba mmeumbuka timu Zari, mnabishana nini sasa? Timu nzima mkasherehekea bosi feki kusafisha nyumba na kuwapikia waliomtusi. Sasa mnalalamika nini? Ukweli unauma. Maskini kaondoka kanywea kama maji ya mtungi, kashata nye na bado.
Kwamba kuja kusafisha nyumba.
Kusherehekea bosi feki kusafisha.
Na kuwapikia waliomtukana. Jamani, mbona mambo ni mazito sana hizi timu hizi.
Huyu akuja kusema kwamba hakuna aliyemtusi Zari, acha unafiki. Anasema kwamba aliyetukanwa ni Pugi tu, ndio maana hata siku moja Zari hajawahi kuwavunjia heshima ile familia. Alisema ugomvi wa yeye na Diamond familia haiwahusu, na ndio maana Zari anapendwa na familia nzima ya WCB. Angalieni Pugi wenu anachukiwa na kila mtu wa WCB.
Mambo ni mazito sana kwamba Zari anapendwa na familia nzima. Yaani sio familia ya Mama Dangote, WCB. Yaani wote. Yaani kina Mkubwa Fella, Sallam SK, Babu Tale na Harmonize ile nani? Rayvanny, Lava Lava, yaani wote wanampenda Zari the Boss Lady. Lakini huyu ambaye ni Hamisa anachukiwa na WCB nzima. Kweli?
Huyu anasema kwamba timu Nyanyarukia walivyoshangilia. Oh, mama mwenye nyumba kaja, sijui msafi, anajua kuhudumia. Wakatukana mpaka Zuchu. Anasema kwamba maskini bado mkaunganisha na watoto. Oh, hawapendwi, mmiliki amekuja. Yani ni aibu. Sasa hivi imebadilisha mada, eti tulijua tukinao hawatarudiana.
Aibu, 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 aibu.
Kwa manake mwanzoni walipofika wakawa na matumaini ya kwamba kaja anaweza kaolewa. Lakini baada ya kusema kwamba nini mimi siwezi kurudiana na Mondi, wamebadilisha tena mada ile Tujua hawezi akaote.
Tulijua. Huyu ndo mwanamke mwenye msimamo wake.
Hawezi akarudiana na Mondi. Na mambo mazito sana. Kwa hiyo ni vigeugeu.
Vigeugeu.
Hatari sana.
Huyu anasema kwamba jamani, acheni ushamba. Ulishaona wapi mastaa wanasemaga wamerudiana? Wao kila siku huwa wanakanana tu. Umeambiwa mambo ya mapenzi ni private. Ulitaka wakwambie ndio tumerudiana ili weje? Jiongezeni jamani. Huyu Team Zari huyu.
Team Zari.
Amekuja kumjibu huyu.
Wajiongeze watu.
Kwamba mjiongeze mastaa siku zote hawasemagi kwamba
tumerudiana. Kwa maana yake ni mambo ya private.
Mambo ya private. Huyu anasema kwamba mastaa una hata, anasema kwamba una hata haya. Huyo tukinao kuna kitu ambacho atangazi, labda kwenda kunya tu. Maskini pole yake, heka heka zote zile, alafu anakuja kujibu waandishi kwamba kujibu waandishi wa habari kinyonge mpaka machozi anamlengalenga kwamba Diamond siwezi kurudiana.
Amshamsha zake zote zile tunavyomfahamu Zari, alafu akuja kujibu swali kinyonge sana.
Heka heka zote Eti mpaka machozi
Machozi na mlengalenga la watu na mambo ni hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba hayo ni maneno ya mkosaji. Kiuhalisia inajulikana wale kwamba wale wanayo, ndio maana hawataki kuweka wazi kwa chochote. Wanajua hamna dogo wa Mbeya, ndio maana wanakana, ila ukweli unajulikana, wanataka tu mpate cha kuongelea. Anasema kwamba washawajua kuwa akili zenu zinataka umbea tu.
Kwa maana wenyewe wanajuana.
Hapa maana yake Hapa ni timu Zari.
Timu Zari, timu Hamisa, kwamba wenyewe wanajuana. Diamond pamoja na Zari the Boss Lady.
Kwa timu Zari wanatetea kwamba timu Zari nani, yani wanatetea kwamba Zari na Diamond wamerudiana, lakini wameweka mambo
Wameamua private. Wengine yani mle mle wenyewe wanajigeuka. Kwa hiyo unasema kwamba wewe ndio mwanamke anayejielewa. Kwa sababu hawezi Diamond ashamkosea sana.
Yani kila mmoja na wazo lake. Sema sasa watakiwa wakae pamoja.
Anakuwa na Wakubaliane kwamba tuwe na msimamo mmoja.
Wakubaliane kwamba bwana tunasema
Tukubaliane. Nitakuwa watengeneze group la WhatsApp timu Zari.
Kwa sababu timu Zari kuna wengine ambao wanaamini kwamba Zari na Diamond wamerudiana, lakini wameamua kuweka mambo Private.
private. Kuna wengine wanasema kwamba Zari kaamua kumove kabisa, hataki kurudi tena kwa nani?
Kwa Diamond.
Kwa Mondi, kwa sababu Diamond alichomfanyia ni vitu vingi. Kuna watu wanasema kama hivi, moyo wa mwanamke ukishachoka, ukifikia tu ukasema umechoka, huo umechoka.
Ukisema basi.
Basi.
Ujue
Basi kweli. Kwa maana yake anaondoka jumla.
Jumla. Da. Bwana, ndio hivyo, sisi tumekusogezea huo ujumbe, mabishano hayo. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.